Okay, ebana, mambo vipi? Mimi naitwa Fem na hii ni A Digital. Karibu tupeane story mbili tatu ambazo zimepata ku happen ndani ya 255 and beyond 255 boundaries. Get cheers. So leo kwenye mastori tuko na Juma Musa Mkambala aka Juma Jux aliyezaliwa tarehe 1 ya mwezi wa 9 mwaka 1989 akiwa na miaka 35 mpaka sasa hivi ambavyo tunazungumza mimi na wewe. And of course Juma Jux ameanza masuala mazima ya muziki akiwa bwana mdogo kabisa wa miaka takriban 16 hivi ambapo alikuwa na rap. So in case ulikuwa haufahamu kama Jux alianzia kwenye Big Hip Hop Take It. Sasa mwaka 2008 Juma Jux alisign AM Records na alianza kuimba muziki wa R&B na kufanya vizuri sana, ambapo mwaka 2015 alifanikiwa kuchukua tuzo ya Best R&B Song of the Year kupitia Kili Music Awards ambazo zilikuwa zinatolewa Tanzania, amini kabla ya kubadilishwa na kuwa Tanzania Music Awards maarufu kama TMA. Na mwaka 2017 alibeba tena tuzo nyingine ya video bora Afrika Mashariki kwenye tuzo za Zanzibar International Festival. So Juma Jux pia ameshawahi kuwa nominated kwenye tuzo za Afrima kama Best Male East African Artist of the Year kwa mwaka 2019 kupitia Coke Studio Africa. So hizo ni baadhi ya vitu ambazo ama ni baadhi ya tuzo ambazo Juma Jux amewahi kuchukua, lakini pia amewahi kuwa nominated kwa upande wa Tanzania, lakini pia kwenye mipaka ya Africa. So far so good. Jux ambaye amekuwa ni kipenzi cha warembo wengi, amekuwa kwenye mahusiano na mastaa kadhaa hapa Bongo, lakini pia nje ya Bongo. So Jux amewahi kuwa pia na mahusiano na Jacqueline Petzel ambaye baada ya matatizo kumpata akiwa China, Jux alihamisha kambi kwa V-Money ama Vanessa Mdee ambaye alikuwa ni dada wa taifa. And of course kwenye game ya muziki wa Bongo Flava tunamkumbuka and we appreciate kile ambacho alikuwa anakifanya. Oh my God, I can say that couple bora za Jux ambazo amewahi kuwa nazo ni couple ya Juma Jux pamoja na dada yetu V-Money ama Mama Saba, Mama Seven. And of course couple ya Jux na Vanessa ilikuwa ni couple ambayo ilipendwa na mashabiki wengi wa muziki na ilivyo trend sana, lakini Waswahili wanakuambia ngoma ikilia sana ujue inakaribia kupasuka, na ikawa kweli mwaka 2019 couple hii iliyokuwa kwenye vichwa vya habari tofauti tofauti kila kukicha ikafa baada ya picha ya Vanessa Mdee kusambaa akimkumbatia msanii mkali wa R&B kutokea Marekani, namzungumzia Trey Songz. So Vanessa akaruka zake majuu mpaka kwa Rotimi ambaye ni Mnigeria anaishi kipande cha USA, na mpaka sasa hivi wamebarikiwa kupata watoto wawili, mtoto wa kwanza akiwa na wa kiume anaitwa Seven, lakini mtoto wa pili wa kike akiwa anaitwa Imani. And of course tukirudi kwa Juma Jux ambaye baada ya kuachana na V-Money alitoka na warembo wengine, mpaka sasa hivi ameangukia kwa Priscilla Ojo kutokea nchini Nigeria. So tukiconnect dots is like kama Juma Jux ni bado hawezi ama haja move on kwa Vanessa, kwa sababu design ya pisi anazozitafuta zinarandana fulani hivi na Bishosti Vanessa, tukianzia kwa Mchina mpaka sasa hivi Prisi design fulani hivi. Ngoja nikupe story. Ukiangalia Vanessa ameenda kwa Rotimi. Rotimi ni Mnigeria and of course ni celebrity mkubwa kwa upande wa Nigeria na Marekani. Then tukirudi kwa Priscilla ni Mnigeria pia, lakini ni celebrity mkubwa kwa upande wa Nigeria, lakini nje ya mipaka ya Nigeria. Sasa juzi kati tuliona clip za Jux akiwa na mpenzi wake huyo wa Nigeria, ambapo inasemekana kuwa Jux ameenda kumchumbia mwanadada huyo. Sasa baada ya hiyo, leo mapema Juma Jux ameachia mkwaju mpya kabisa aliyopatia jina la Ololufemi, ukiambatanisha my love, I mean, ukimaanisha my love au mpenzi wangu. So kwenye hiko chuma amempa mashavu ya kutosha Diamond Platnumz, mtu ambaye amefanya naye kazi naweza kusema back to back kuanzia kwenye Sugua, then wakaja wakafanya Enjoy. This time around wamekutana kwenye Ololufemi, chuma ambacho Juma Jux anamsifia mpenzi wake Priscilla. Sasa wanasema huyu jamaa ukimpatia nafasi kwenye wimbo wako uje umejipanga sana, maana ana tabia ya kupoteza wenye nyimbo zao, na Jux ni kama huwa anatoka na silaha zote, na ndio maana katika nyimbo zao zote walizoachia pamoja zote ni hit song, ukianzia na Sugua, kisha tukaja kwenye Enjoy, halafu sasa hivi Round tumekutana na chuma ambacho kinaitwa Ololufe Mi. Wameua sana, amna aliyempoteza mwenzake. And of course tukizungumza kuhusiana na Jux na Diamond kukutana kwenye track moja, naweza kusema chemistry ni kitu ambacho kinawafanya watu hao wawili waachie hit song. So ukisikiliza mkwaju huu vizuri utaona Zombie, yani S2Kizzy, ni kama amesample baadhi ya vipande vya beats kwenye Enjoy, kitu ambacho sio kibaya of course kurudia kile ambacho ulikiimba kwenye chuma cha kwanza. Afu njoo usikilize bwana Nasibu alivyoingia na anavyomwambia mrembo huo. Kifupi, Ololufe Mi ni bonge moja la ngoma kutoka kwa miamba hii ya muziki Tanzania na Africa. So mimi naitwa Fem, hii ni A Digital. For more infos and updates subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuwa wa kwanza kukutana na mastori. Chao.